Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni siku ya tarehe 21 ya mwezi wa 11 mwaka 2021, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV, na moja kwa moja tuanze na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Jumapili ya leo lenyewe limeandika Samia nitaongoza kwa kufuata katiba sheria, asema UWT imempa hamasa kwa kumpongeza. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Miaka 60 ya uhuru Tanzania, kinara amani yafanikiwa kiuchumi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika ampongeza Dr. Mwinyi maendeleo Zanzibar, diplomasia ya uchumi yafungua sekta ya kilimo kimataifa. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika Majaliwa aongoza kumwaga Ali Al-Nur Kasim amwaga sifa. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika uboreshaji bandari da awamu ya pili uanza. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti ya Habari Leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Habari Leo, tutazame sasa gazeti la Mwananchi. Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vigogo mizani kuvutiwa kasi, Mbarawa atangaza kuwafumua, akerwa na malalamiko ya rushwa, aagiza TANROADS kuweka kivuko haraka barabara ya Kimara Kibaha. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Sintofahamu ya miaka 4 bila Azori, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini maumivu ya umeme, maji yaanza kung'ata, hofu ya tanda kwa hospitali, masoko, hoteli zatoa angalizo. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika kisa wanawake kuficha mateso ya ndani ya ndoa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 6. Mulamula hoja uraia pacha haijafika mwisho, habari imeandikwa katika ukurasa wa 21. Miaka 3 maumivu ya kansa kwa Derrick, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Rais Samia aweka wazi kinachompa nguvu kazini, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Tukiachana na gazeti Mwananchi, tutazame sasa gazeti Nipashe. Nipashe habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni haueni makali mgao ya nukia, kina cha maji chaongezeka Ruvu, siku moja baada ya raia wa China kubambwa, RC atoa maagizo. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Samia naona fahari napata fahari ujasiri kuniunga mkono, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hoteli 4 za kitalii za teketea kwa moto, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika ripoti maalum mapenzi yanavyochochea kasi ya magonjwa ya akili, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe Jumapili ya leo limeandika Simba yafunguka ilivyoimaliza Ruvu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe. Tukiachana na gazeti Nipashe, mikononi mwangu ninalo gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni uchaguzi 2022, Samia ataka wanawake CCM kukaa mguu sawa, aonya watakaokiuka taratibu na kanuni za uchaguzi za chama hawatovumiliwa kamwe. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Mzalendo limeandika Chongolo wakulima punguzeni uzushi bei ya mbolea, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika shaka ya mguu kukagua MV Liemba, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Mzalendo limeandika Bashe diaspora wanadai fursa uchumi kilimo, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini waziri Biteko awaonya watakaotorosha madini, habari katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mzalendo. Tutazame sasa gazeti Jamvi la Habari. Katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili umeandika Aweso aingia mtaani kuhakikisha maji yanatoka, maagizo ya rais, Operation Wami Ruvu kuzaa matunda, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari.
Jamvi la Habari limeandika Samia, siasa za Tanzania zinaeleweka kimataifa, asisitiza serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar iendelee kudumisha maridhiano. Leo kuanza ziara siku 3 Arusha. Habari katika ukurasa wa 4. Mbarawa acharuka utendaji wa wafanyakazi wa mizani, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Jamvi la Habari. Tukiachana na gazeti Jamvi la Habari, sasa ni wasaa wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo, nikianza na gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika Juma Mayele washtua Yanga, penati ya Ilulu marefa waichambua. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hii ni ikiwa ni mechi kati ya Yanga dhidi ya Namungo, matokeo yakiwa ni 1-1. Mibao ya Kagere ya mkolea Pablo amshtua nahodha Yanga, bado siku 12 tu aweke rekodi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ndani Maguri afunguka bao la Manula, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini Arteta ataja taji, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. LeBron arudi kuiokoa Lakers, habari katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia Mwanaspoti limeandika ligi kuu leo Jumapili, KMC versus Azam saa 10 kamili jioni. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Tukiachana na gazeti Mwanaspoti, tutazame sasa gazeti la Sport Extra Jumapili ya leo lenyewe limeandika Chama akabidhiwa kwa Pablo, Yanga yawaandalia Simba bao 4. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini Namungo yaikazia Yanga, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Sport Extra limeandika matajiri wamfuata Feitoto Mokoko Yanga, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini Simba kujenga viwanja vitano vipya, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Habari hii ikitoka Mo Arena. Ukitaka undani wa taarifa hizi pata nakala yako ya gazeti Sport Extra. Lakini Sport Extra limeandika Manchester City versus Everton leo Jumapili, lakini pia Inter versus Napoli ni leo pia Jumapili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kutoka hapa Toka Zamani TV. Mimi naitwa Sheikhani Mzaina, asante kwa kutuchagua, asante kwa kuendelea kwa pamoja na sisi. Usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea.